Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemaliza Ramadhani, lakini kuisha kwa Ramadhani sio kuisha kwa ibada. Ibada kila siku zipo, na Ramadhani mwakani insha Allah ipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufikishe katika Ramadhani inayofuata inshallah. Leo nitakupa faida hii ya funga ya sita. Watu wengi sana wakimaliza kufunga Ramadhani wanajisahau kufunga funga hii ya sita, sita min Shawwal. Funga hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea sana katika hadithi nyingi sana, lakini mimi nitakupa hadithi moja tu iliyokuwa maarufu ili na wewe upate faida. Kama umesahau upate ukumbusho na ukumbushike kuhusiana na swala zima la funga hii ya sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man swama ramadhanan thumma atba'ahu sita min shawwal fakaannama sama ad-dahr. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man swama ramadhanan, mtu yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatisha funga ya sita katika mwezi huu wa Shawwal, basi malipo yake na faida yake fakaannama sama dahr, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ujira na thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Narudia tena, Mtume anasema mtu atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha na sita ya Shawwal, funga sita hizi, basi Allah atamlipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Sasa kuna watu wanasema kwamba shekhe, hivi wanauliza kwamba mimi ni mwanamke, Ramadhani sikuipata yote kwa sababu ya hedhi, ada zangu. Je, naweza nikafunga sita kisha baadaye nikaja kulipa? Kwa moja kwamba mtu anayedaiwa Ramadhani kashamaliza Ramadhani kisha imeingia mwezi wa Shawwal, funga ya sita hii, na yeye ana deni la funga. Je, afunge sita au mpaka aanze kulipa deni ambalo anadaiwa? Jibu lipo hivi: waqad ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala, maulama wamekhtalifiana katika masala haya. Wapo wanaosema kwamba ni lazima ulipe deni kwanza la Ramadhani uliodaiwa, kama ni siku 7, siku 6, kisha ndipo uje ufunge sita yako. Na wapo wanaosema kwamba si lazima ulipe deni la Ramadhani kwanza, unaweza ukafunga sita kisha baadaye ukaja kumalizia deni la Ramadhani. Kwa zote ikhtilafu zipo, na utakachokifanya wewe uko sahihi. Lakini wale wanaosema kwamba ni lazima kwanza umalize Ramadhani kwa sababu huu mwezi mzima wa Shawwal ni mwezi wa kufunga sita. Ina maana ukishalipa deni lako la Ramadhani hali ya kuwa bado umo ndani ya mwezi wa Shawwal, unaweza ukafunga sita katika siku zote katika huu mwezi wa Shawwal. Ndio maana ukiweka siku 30 kwa kama unadaiwa, basi anza kulipa kwanza deni la Ramadhani ndani ya mwezi wa Shawwal. Huu siku 30 zipo, unaweza kufunga sita siku yoyote. Ndio maana Mtume akasema man swama ramadhanan thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama swama dahr, kwamba mtu yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafuatisha sita ya Shawwal, maanake Ramadhani yote umeifunga umeimaliza bila ya kuacha, sawa, kisha ukafuatisha sita ya Shawwal, Allah atakulipa thawabu na ujira sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ina maana kama unadaiwa funga deni ndani ya mwezi wa Shawwal, lipa kabla ya kumaliza mwezi wa Shawwal. Siku yoyote ndani ya mwezi wa Shawwal unaweza ukafunga sita na Mwenyezi Mungu akakukubalia insha Allah. Lakini pia mtu anauliza tena swali kwamba shekhe, katika huu mwezi wa Shawwal hizi funga za sita, je, naweza nikafunga siku 2 leo kesho nikaacha nikafunga siku 2 zinazofuata kesho kutwa nikaacha nikafunga siku moja, yani sifungi kwa mfululizo. Je, inawezekana?
Jibu kwamba naam, ndiyo inawezekana, kwa sababu mwezi huu wa Shawwal, mwezi mzima umewekwa special kwa ajili ya kufunga funga ya sita. Kwa unaweza kufunga leo siku mbili, pengine ukaumwa, ukaenda kumalizia kesho kutwa siku tatu, ukaumwa, ukaenda kumalizia siku moja. Kwa yote haya yanawezekana. Shawwal, mwezi wa Shawwal ni mwezi wa kufunga sita. Mwezi mzima huu unaweza ukafunga sita siku yoyote, na Mwenyezi Mungu akapokea funga yako. Tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.